Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kwa hiyo hiyo ni advantage kubwa ambayo wako nayo. Lakini pia wamesema kiuchezaji Yanga bado Yanga hawajanishawishi. Kuanzia mchezo wao dhidi ya Wiliete Bengu, wamekuja wamecheza ligi dhidi ya Pamba Jiji wameshinda, Mbeya City wameenda wametoa suluhu ya bila kufungana. Bado sijaiona ile Yanga ambayo imecheza msimu jana ikachukua ubingwa wa ligi kuu, ikachukua ubingwa wa ngao ya jamii, ikachukua ubingwa wa kombe la shirikisho kwa maana ya ni CRDB Federation Cup, yes. Sioni Yanga ambayo imemaliza mashindano msimu uliopita na Yanga hii jinsi ilivyoanza. Imeanza kwa kusuasua sana. Imeanza kwa mwendo wa kobe. Licha ya kupata matokeo bado haishawishi. Bado haishawishi. Japo mchezo wa mpira wa miguu una matokeo ya aina tatu, kwamba kushinda, kufungwa na kutoa sare au suluhu. Hayo yote yanachagizwa na performance ya timu. Timu ikiwa na performance mbaya, performance isiyoridhishwa, inakuwa na asilimia kubwa zaidi za kutopata matokeo ya ushindi au matokeo chanya. Sasa kwa Yanga performance wanayoionyesha, kesho yao sio njema. Hili ni wingu ambalo tumeshaanza kuliona ndani ya Yanga. Kama wingu angani limeshatanda, basi wala kesho tutarajie mvua itanyesha. Yanga kuendea mchezo wa Silver Strikers wanapaswa kuwa makini. Kwa mfano, kwenye safu yao ya ushambuliaji, mtu kama Prince Mpumelelo Dube, kwenye mabao matano yaliyofungwa, mshambuliaji pase aliyefunga ni bao moja tu, Prince Mpumelelo Dube, lakini na yeye amekosa nafasi nyingi sana, nyingi. Hata mchezo wa mwisho uliochezwa Dar es Salaam, Prince Mpumelelo amepata nafasi zaidi ya 5, ila amefanya kutumia nafasi moja. Hiyo siyo dalili njema, sio ishara njema kwa timu kama Yanga, haswa kwenye michuano ya ngazi za vilabu barani Afrika, tena klabu bingwa, kwa sababu kadri unavyozidi kwenda juu ndivyo unavyozidi kukutana na timu zenye ubora mkubwa. Unakutana na wapinzani ambao hawatokupa tena nafasi ya kucreate chance au kutengeneza nafasi hata tatu mchezoni. Kwa hiyo unapaswa kuwa na wachezaji ambao ni clinical. Unapaswa kuwa na watu ambao wanajua kutumia nafasi, kwamba tumepata nafasi moja tunaitumia hiyo hiyo kupata matokeo. Tumepata nafasi mbili mchezoni, tunatumia nafasi hizo hizo mbili kupata matokeo. Kwa Yanga imekuwa tofauti. Yanga ya msimu huu jinsi ilivyoanza, safu yao ya ushambuliaji, na sijui ni kwa nini kocha Romain Folz ameweka imani kubwa sana kwa Prince Dube. Binafsi
Anaamini kuna kitu, alishazungumza sana kwamba anaona kitu kizuri kwa Dube.
sasa anaona kitu ambacho hakitokei. Una imani, unajua washambuliaji kaliba ya Prince Dube ni wale washambuliaji ambao wanakupa matumaini kwamba kesho nitafanya, kesho nitafanya, nipe tena nafasi, kesho nitafanya, kesho. Inakuwa hivyo mpaka unajikuta ligi imetamatika, ushatolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na mshambuliaji wako ambaye ulikuwa ukimwamini hajafanya lolote. Ukweli mchungu ni kwamba Prince Dube wa Azam, mimi kwanza niweze kudeclare my interest kwamba Prince Dube mimi ni shabiki yake, sio naongea hivi kwa chuki, tangu akiwa Azam FC mimi ni shabiki wa Prince Dube. Amekuja Yanga, mimi bado ni shabiki yake, lakini kwa kiwango ambacho anakionyesha hivi sasa, Dube huyu sikubaliani naye. Ninaona ni kama mtu tu amemchukua, wamejaribu kufananisha na Prince Dube yuko pale mbele, lakini sio Dube ambaye ninamfahamu mimi. Japo hata alipokuwa Azam kuna nafasi pia alikuwa anazikosa, na pengine labda mashabiki, wadau wa soka na wanachama walikuwa walalamiki kwa sababu
Kwenye timu ambayo haina pressure.
timu ambayo haina pressure, lakini pia ni timu ambayo hata michezo yake kwenye michezo 30 ya ligi unaweza ukafanya michezo 9 pekee. Nazungumzia mashabiki, mimi natazama yote mashabiki. Kwa hiyo hiki ambacho anakuja kukiona Dube kwa leo, kwa Dube anakiona kama ni kitu kigeni, lakini Dube amekosa nafasi nyingi akiwa Azam, na hili jinamizi bado naona likimwandama ndani ya Yanga, na msimu huu imekuwa mbaya zaidi. Imagine kwenye mchezo mmoja unapata nafasi 5, hutumii wala hata nafasi 2 hata 3, basi unatumia nafasi moja, halafu Unaojiwa unasema nimefunga. Tatizo sio kufunga, ulipaswa kufunga mabao zaidi ya ulilofunga. Kuna inavyopaswa kuwa na ilivyokuwa. Dube anavyofanya sivyo inavyopaswa kuwa. Dube anapaswa kufanya mara hii anachokifanya saizi, kufanya zaidi, kufanya maradufu zaidi. Kama anafunga bao moja kwenye mchezo mmoja, kwa nafasi anazozipata Dube alipaswa kufunga mabao walau matatu, na mchezo wa mwisho dhidi ya Wiliete Benguela alipaswa kuondoka na mpira. Kwa nafasi alizozipata Dube angefunga mabao matano, mabao sita, angefunga nafasi alikuwa anatengenezewa. Tena maskini ya Mungu, nafasi zingine, unajua kwenye football tunasema kuna full chances na half chances, kwamba kuna nafasi nzima mtu anapewa na kuna nafasi nusu. Dube kwenye nafasi tano alizozipata, nafasi tatu zilikuwa ni clear chances, nafasi za wazi, anakosa. Yaani ni kama Dube hivi sasa amefungwa minyororo kwenye miguu yake, anakuwa mgumu sana kufanya maamuzi, anapiga mipira yake haina nguvu, ndani ya 18 upigaji wake hauridhishi. Lakini pia decision making, uwezo wake wa kufanya maamuzi ya mwisho kwamba niko wapi na nifanye nini, pia imekuwa ikimtatiza zaidi. Yaani ni kama kichwani mwake ana Dube wawili, kuna mmoja anamwambia piga, kuna mmoja anamwambia turn, toa mpira kwa mtu mwingine aweze kutumia nafasi. Huyo ndiye Dube ninayemuona ndani ya Yanga. Kwa hiyo Yanga kama wanahitaji kufanya vizuri zaidi kwa hatua zinazofuata, siseme kwamba wamwache Dube, hapana, bali wajaribu kumpatia nafasi Andy Boyeli. Andy Boyeli, umbo lake, uwezo wake wa kuweza kuhold wale walinzi wanapokwenda kukabiliana naye, uwezo wa kuchezesha pia timu, nimeona iko kitu yuko nacho amejaliwa. Japo Dube pia anafanya, kuna wakati anatoka ndani ya 18 anashuka chini, anaokota mipira anapandisha juu. Andy Boyeli pia amejaliwa hiyo, lakini pia na energy zaidi. Kuna wakati Dube unamuona kachoka, lakini bado kocha anaendelea kumwamini. Kwa hiyo kama Yanga wanahitaji kutengeneza safu bora ya ushambuliaji, wanapaswa kumwamini Andy Boyeli pia. Dakika alizopewa Prince apewe pia Andy Boyeli, ili tuone hicho mwalimu ambacho anamlinda Dube kwamba ni mtu ambaye anaonesha promising kwamba kesho atafanya. Tuone je, kwa Andy Boyeli atadeliver kwa wakati au naye ataendelea kuwa na promise kwamba kesho ukinipa nafasi nitafanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo kocha naona kama kuna namna na Dube wana partnership.
Ukiwa unamaanisha Romain Folz.
Huyo huyo Romain Folz kwamba ana partnership na Prince Dube, ana mapenzi juu ya Prince Dube. Kwa hiyo ninatamani kumuona Andy Boyeli akipewa nafasi. Ninatamani na nina imani kwamba Andy Boyeli ana kitu cha ziada zaidi ya Prince Mpumelelo Dube.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.